Waraka wa Paulo kwa Filemoni uliandikwa katika mojawapo ya vipindi vingi ambavyo Paulo alifungwa gerezani, na ndio waraka wake mfupi zaidi katika Agano Jipya, lakini ufupi wake usikupumbaze. Waraka huu ni mojawapo ya vitu vitatanishi zaidi alivyowahi kuandika Paulo. Hii hapa ni historia ya simulizi hii tunayoweza kubaini kutokana na maelezo yaliyopo ndani ya waraka wenyewe. Filemoni alikuwa raia tajiri wa Kirumi kutoka Kolosai, na inawezekana alikutana na Paulo wakati wa utume wake mjini Efeso, kisha akawa mfuasi wa Yesu. Kisha baadaye, wakati mfanyakazi mwenza wa Paulo Epafra alipoanzisha jamii ya Yesu mjini Kolosai, Filemoni akawa kiongozi wa kanisa lililokutana nyumbani kwake. Sasa Filemoni, sawa na wanaume wengine wote waliokuwa wakuu wa kaya katika ulimwengu wa Kirumi, alimiliki watumwa, na mmoja wa watumwa hao aliitwa Onesimo. Na kuna wakati Onesimo na Filemoni walikuwa na mzozo mbaya sana. Onesimo alimkosea Filemoni kwa njia fulani. Labda alimuibia au alimdanganya, hatujui. Lakini baadaye Onesimo alitoroka. Hatimaye Onesimo alimwendea Paulo gerezani. Kuna uwezekano alienda kuomba msaada, na katika mchakato huo akawa mfuasi wa Yesu na baadaye akawa msaidizi mpendwa wa Paulo. Na kwa hivyo Paulo anajikuta katika hali ngumu sana inayohitaji umakini mkubwa anapoandika waraka huu. Anataka kumwomba Filemoni amsamehe Onesimo na kumkubali tena. Si hayo tu, bali pia amkumbatie kama kaka yake katika Masihi, wala si kama mtumwa wake tena. Basi anafanya hivyo kama ifuatavyo. Paulo anaanza na sala. Kwanza anamsifu Filemoni na kumshukuru Mungu kwa upendo na uaminifu aliouonyesha kwa Yesu na watu wake. Kisha anatengeneza upenyo wa kuwasilisha ombi lake kupitia kauli hii: naomba ili kwamba ushirika unaotokana na imani yako ukuongoze kwa ufanisi kutambua kila kitu chema kinachotendeka ndani yetu ambacho kinatuongoza katika Masihi. Sasa neno la msingi hapa ni ushirika, au kwa Kigiriki koinonia. Linamaanisha kushirikisha au kushiriki kitu pamoja na mtu mwingine. Ni pale watu wawili au zaidi wanapopokea kitu kimoja na kushiriki katika kitu hicho pamoja, hivyo wanakuwa washirika. Paulo anasema kwamba uaminifu kwa Yesu unamaanisha kutambua kuwa wafuasi wake wote ni washirika wenye hadhi sawa ambao wanashiriki pamoja katika zawadi ya upendo na neema ya Mungu. Na kwa Paulo, hali hiyo ya koinonia miongoni mwa wafuasi wa Yesu si wazo tu la kufikiria, ni kitu unachotenda katika mahusiano yako. Na hiyo inampeleka Paulo katika ombi lake. Hatimaye anamtaja Onesimo. Paulo anasema kwamba Onesimo amekuwa mtoto wake gerezani, kauli inayomaanisha kwamba Paulo alimuongoza Onesimo kumpokea Yesu katika maisha yake. Na hivyo Paulo na Onesimo sasa ni watu wa familia moja katika Masihi. Onesimo amekuwa akimhudumia Paulo kwa uaminifu gerezani, na ingawa Paulo anataka kumweka Onesimo karibu, anajua kwamba mzozo huo kati yake na Filemoni ambao haujasuluhishwa ni lazima ufikie upatanisho ikiwa wanasema kwamba wao ni wafuasi wa Yesu. Hivyo Paulo anawasilisha ombi lake zito kwamba Filemoni ampokee tena Onesimo, si kama mtumwa, bali kama zaidi ya mtumwa, kama kaka mpendwa katika Bwana. Sasa hilo ni ombi gumu sana. Chini ya sheria ya Kirumi, Filemoni alikuwa na kila haki ya kisheria ya kumfanya Onesimo aadhibiwe au afungwe gerezani. Na Paulo hamuombi amsamehe Onesimo tu, bali ampokee mtumwa wake huyo wa zamani mjini Kolosai kama mtu mwenye hadhi sawa na yeye katika jamii, kama mwana familia. Huu ni zaidi ya ukarimu, ni jambo ambalo halijawahi kutokea. Ni kumweka mtumwa huru kisha kumchukulia na kumtendea kama mwanafamilia. Ni jambo linaloenda kinyume na hali iliyozoeleka katika misingi ya mpangilio wa jamii ya Kirumi. Kwa nini Filemoni afanye jambo kama hilo? Na hapa Paulo anafanya jambo la busara sana. Anakumbuka lile neno muhimu kutoka katika sala ya ufunguzi. Anasema, ikiwa wewe kweli ni mshirika pamoja nami, anarudia tena lile neno la Kigiriki koinonia, mpokee Onesimo kama ambavyo ungenipokea mimi mwenyewe. Na kama amekudhulumu au unamdai kitu, ukiandike hicho juu yangu, nitakilipa. Katika ombi hili tunaona kiini cha ujumbe wa Injili ya Paulo kikitekelezwa. Kwanza kabisa, ujumbe wake unahusu upatanisho. Na kama alivyowaambia Wakorinto kwamba katika Masihi Mungu alikuwa akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, kutowahesabia watu makosa yao. Kwa hiyo, katika hali hii, Paulo anajiweka katika nafasi ya Yesu. Atajitwika athari na gharama za kosa la Onesimo. Paulo atalipa gharama inayohitajika ili Onesimo apatanishwe na Filemoni. Lakini ujumbe wa Paulo ulihusu zaidi ya shughuli ya kisheria. Unahusu koinonia pia. Onesimo, Filemoni na Paulo wote wana thamani na hadhi sawa mbele za Mungu.
Wote wanashiriki katika hitaji moja la msamaha, na kwa hivyo mbele ya msalaba kuna usawa, inayomaanisha kwamba Filemoni na Onesimo hawawezi tena kuwa na uhusiano wa bwana na mtumwa. Hao ni watu wa familia moja, ni mtu na kaka yake katika Masihi. Au kama Paulo alivyomwambia Filemoni na kanisa lote la Kolosai, katika familia mpya ya Mungu hakuna Mgiriki wala Myahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa, mtumwa wala aliye huru, bali Masihi ni yote katika yote. Paulo anahitimisha waraka huu kwa kueleza imani yake thabiti kwamba Filemoni atafanya zaidi ya kile alichomuomba, na anamuomba amwandalie chumba cha wageni kwa sababu anataka kumtembelea mara tu atakapotoka gerezani. Kisha, baada ya salamu kadhaa za mwisho, Paulo anahitimisha waraka wake. Waraka wa Paulo kwa Filemoni una nguvu kwa sababu nyingi. Huu ni waraka pekee ambapo Paulo hataji waziwazi kifo cha Yesu na kufufuka kwake. Na si kwamba alisahau, hahitaji kuuelezea msalaba kwa maneno, kwa sababu anaudhihirisha kupitia matendo yake. Hapa Paulo anaishi maana halisi ya msalaba. Amejifanya kuwa njia ambayo kwayo Onesimo na Filemoni wanapata upatanisho na Mungu kisha kati yao wenyewe. Waraka huu pia unatuonyesha kwamba matokeo ya habari njema juu ya Yesu ni ya kibinafsi sana, lakini kamwe si ya faragha. Ukweli kwamba Filemoni na Onesimo sasa ni ndugu katika Masihi unafanya uhusiano wao wa bwana na mtumwa usiwe na maana kabisa. Familia ya watu wa Yesu ni mahali ambapo watu wote wanapokea kwa usawa neema ya Mungu. Ni aina mpya ya jamii au wanadamu wapya, kama alivyowaita katika waraka wake kwa Wakolosai, ambapo thamani ya watu na hadhi yao ya kijamii haitambuliki kwa msingi wa jamii ya asili, jinsia au tabaka la kijamii au la kiuchumi. Katika Masihi kuna wanadamu wapya ambao ni washirika wenye hadhi sawa, wanaoshiriki pamoja katika rehema iponyayo ya Mungu kupitia Yesu. Basi hayo ndiyo yanayozungumziwa katika waraka wa Paulo kwa Filemoni.